Na tuko saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 hivi kuelekea majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga. Big up kwa Shida Kizenga Tembele King Sele Kizabe Aiba Mashaka Ayamba Delone Butoto Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine da Feza da Deltesha da Asha da Ari na Kiskandeke Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiliza kupitia Baraka1 TV. Ni muda wa kusikiliza kuna nini huko kwa ndugu wote jamaa na marafiki ambao wako wanatusikiliza.
Oh, jambo jambo Papa Rajabu, tunashukuru sana kwa kweli, uko munganga wa mioyo ya watu bwana. Tunashukuru kabisa, tumesikia info, tunashukuru kabisa. Mungu akubariki sana. Unajua ya kwamba Papa Rajabu yenye unasemaka bo M23 sio hawakuwake wenyewe. M23 iko muraia yetu ya Kongo, ba M23 bako mule ndani juu ukifata batangazo ya kumitandao bakongomani benye balishaje aliye mu M23 jo benyi unakutanaka bako banatangaza makontrere munani mu mambo ya vita, unakutana bako banasema fasi fulani M23 banakamata fasi fulani, ni bakongomani benye banatumika na M23. M23 inabatumikisha, ni wafanya kazi ya M23. Sasa ile ndio tatizo tuko nayo mpaka leo. Najua kama Felix atakuwa iko na kazi ya kutosha ideolojia gitusi mu bakongomani, atakuwa iko na kazi ndefu, kazi kubwa. Bo inalomba tu Mungu njo atusaidie, sababu batu benyi baliishi mazingira ya umaskini hawaonake valere ya nchi. Sasa na ile inasukuma tunaonekana watu ya kuzaraulika sana, ni kupitia zile tabia za wale wetu benyi wanatafuta maisha ya kingufu. Ile njo shida tuko nayo. Mtu anaona kama huyu aliua ndugu yake jana, alimuua juzi, aliua wengine, lakini haimupe akili ya kwamba huyu siwezi shirikiana naye. Yeye anajua intérêt yake privé, haone intérêt ya watu wengine. Yeye Kenya anajua bagukufa bagitaka bamalizike wote, lakini yeye apate maisha yake. Njo shida ile tuko nayo Papa Rajabu. M23 kupata force Goma haikupata force mu batu bengine, ni ba civil. Ba civil. Wakati unatumika na franga za mtu mbaya na utaonekana kuwa mtu mbaya. Wakati utatembea na mtu mbaya, lazima na wewe utakuwa mtu mbaya, sababu hata maandiko matakatifu inatuonyesha kama tusishirikiane na wasioamini, sababu ukishirikiana na mtu asiyeamini na wewe uko mwamini, lazima utakuwa msiamini tu sawa sawa na yule asiyeamini, kama maandiko yanasema vile. Sasa sisi watu wengine tunapaswa kuishi namna gani? Tunajua kanisa letu la Kipentekoste kama vile CEPAC, CELPA, Methodiste ni makanisa za Kipentekoste.
Wakati wanaanza kuita baprofesseur bapadiri bakuwe wanakuya kubafundisha kwa masomo ya teoloji, ona kwenye kanisa lilishafika, banafanya ushirika na bakatolike leo banafanya banaingia mugitunga moja. Leo hii ni jina tu tunabakia baprotesta, lakini sababu tumekubali tena kushirikiana na wale bapadiri, hakuna tofauti yabo tena na si. Sababu ya nini? Banashirikiana. Kwa nini baite padiri akuwe profesere wa masomo ya Biblia ya Protesta? Bilikuwaje? Unaona vile vitu. Ukaangalia hii Senko. Senko ni kikundi cha wapadiri kile ambacho leo baprotesta ba mingi balishajiasosie mwa ile Senko juu ya kukosesha nini guvernema usalama. Bapadiri bana waitikisha, bwana mwenye hatutaki atembee sawa sana vile tunataka, bwana tunapiga ngoma mpaka atoke, tumkosesha amani mpaka atoke. Haukuona bachungaji ya makanisa nao walisha kuwa nyuma ya bapadiri, nyuma ya huyu wa Mbongo, bako nyuma yake mpaka bana convaincre na bashehe. Ndio maana unaona leo dunia iko kumteremuko, ndugu yangu, dunia iko kumteremuko sana. Uniambie mtu kama vile mshika Biblia aanze kutetea politicien mwenye kwa na chinja watu, eh? Si ni vitu vya kulumiza, Papa Rajabu, ni vitu vya kulumiza. Mtu un pasteur anafundisha watu muache zambi, muache wizi, muache uzinifu, muache uuaji. Tena naenda anazunguluka anaenda kusutenire benyi bako banaua watu. Sasa mutuambie tutabeba injili wapi tena ipate nguvu na batu na benyi banatukomalia makanisa njo benyi bako banaenda kujiunga na mashetani. Ile vitu vinatulumiza ndugu yangu. Njo kusema kwamba Papa Rajab, Corneille Nangaa yeye akatala itike hivi yenye amefanya Mkongo vitamrudilia, vitamrudilia. Hata tembee mudunia, hata ishi wapi, yenye amefanya Mkongo lazima bitamrudilia. Ile yenye uko nasema ya kwamba banaanza ukase bakongole benyi bako Goma mu mabiro bana bakase banatia batusi, acha babakase abo njo bali bapa karibu, abo njo bali bakaribisha. Acha gouvernement akamata Goma, lakini kila mwenye anatumika kufaida ya Rwanda. Bwana hata tumikaka tena mu gouvernement, hata bajisemeshe semeshe, kila mwenye anajua ya kwamba alitumika mu biro fulani wakati M23 iko Goma, hata kuwa na nafasi tena mu gouvernement yetu ya Kongo, hata kuwa. Tutasahau kama alikuwa anatumika si, kama alitumika kudwane wakati ya M23, alitumika ku OCC wakati ya M23, alitumika mukila kila Kila fasi, kila biro watajulikana moja kwa moja. Jua hauwezi kutumika na mlozi na hauko mlozi. Jo kweli ile. Hatutaendelea kupakala zambi mafuta na tuko tunaona. Hapana, tutakuwa tuko tuna créer marebelio za kila mara za kila mara. Mtu anatoka anaingia kurebelio, anatoka tena anarudia tena ku gouvernement vile vile. Ni mubaya, ni mubaya, ni mubaya.
Jambo jambo, mzee Rajabu, habari ya mchana ndugu yangu. Mko salama? Jamaa inaishi kivipi ndugu yangu? Mama pia, mama harusi na yeye habari ya siku kwake. Mtu pia naye salamu tunamsalimia sana, kwa sababu salamu yetu isianje kubakilia tu kwenye redio yetu Baraka TV, lakini ifikie pia mama na jamaa na bandugu wengine venye kuwa pembezoni mwako. Mzee Rajabu, neno nataka kuzungumzia leo ni kuhusu habari ya CCLF hii tuko naingia amo. Mzee Rajabu, tushisabu nani alifacilite Hippolyte Kanambe Kazemberere kubeba pouvoir. Ndiyo ni bazungu, lakini bazungu banatumikishaka bibaraka byao umu mu Afrike, sa vile biko natumikisha Paul Kagame kwa ajili ya kuwa bakongomani na kupora mali ya Kongo. Na jambo la pili, hivi tuko tukakumbuka yule mwenye alifacilite Hippolyte Kanambe Kazemberere kubeba pouvoir umo Mukongo na pouvoir tumilikiwe na benye Rwanda mu regime 18 ans ya Hippolyte Kanambe Kazemberere ilikuwa Eduardo, rais wa Angola, na yeye alikuwa na memise mulufu ya Laurent Desire Kabila. Hapa tuko mu mambo ya Angola leo. Rais wa Angola iko nasema cessez-le-feu, ashijikute rais wa Angola ashijikute nyoka wa vichwa viwili, ashijikute nyoka wa vichwa viwili. Juu kabla twende Doha tulitokea Angola na akukuwa mafanikio mu mazungumuzo, na alisema anajiuzulu mupatanishi, pardon, alijiuzulu ye mwenyewe. Sasa pale alijiuzulu kulikuwa nini? Na hapa tena kwenye anajiweka kwanja, rais wetu alienda kumulomba aide ya bamilitaire, aide militaire juu basoda ya bangole bakie batu baye batusaidie, alikatala. Mekusha kukatala, anataka kutubulula mu upatanishi wake juu bale batu babebe muda tena ya kujitayarisha. Nyakati yenye balikuwa naenda na kamata migini ni ile wakati tulikuwa mu distraction mpaka ile ya kwenda Angola, kwenda Kenya mute, itakuwa tu rais anaondoka humu mkwenda kule, unashikituka huku migini na kamatiwa, atabeba tu déplacement anaenda kule kwenye biko naenda na bulula bulula mambo ya kuongea, migini inaanguka. Ukafata wewe ni mpasha habari mwenye kukesha, unajua kila kutoka kwa kwenda mkutano Ya mama, mazungumzo ya kupatana na kuelewana ilikuwa paka mgini tanguka. Sasa mwile habari yeko na tukukotea kule kumazungumuzo ile ya mbele alishindwaka je na akalomba kujiuzulu kusema habapatane, meleo arudilie tena, anasema arudilie juu mimi naonaka neno ya cessez-le-feu mzee Rajabu atamko nasema ni ya muhimu ndiyo, na iko na matunda, kuko maalama ya matunda, hakuyakuwa matunda, kuko maalama ya matunda. Lakini leo hivi tuko hapa Uvira ile haikugombolewa kwa mazungumzo, inagombolewa kwa jeshi letu baibu na bazalendo, njo banagomboa ile miji, ile mgini ya Uvira. Kupigwa kwenye balipigwa pale, banapoteza na nguvu na banapungukiwa nguvu, njo balijiondoa pale kusema tutaisha. Lakini leo turudie tena mwa ile habari, Angola ishikuwe à la base ya mateso yetu. Juu wakati mzee Laurent Desire Kabila alikuwa na madaraka, nini Eduardo Santos aliingia rais wa Angola, aliingia likopa juu bamuye na Savimbi, aliingia likopa pour que nini mzee Laurent Desire Kabila afe mu mapolitike yabo na ba Bill Clinton ba démocrate mu États-Unis d'Amérique. Na leo hii bakamutosha bakamweka Hippolyte Kanambe Kazemberere. Kutoka kwa Hippolyte Kanambe Kazemberere, Angola iko na pétrole yetu yenye anaexploiteaka mu frontière iko kote yetu mu mipaka yetu ya China Angola. Sasa ashikuweko na tucheza juu bale benye alibebaka nabo ile exploitation ya mapetrole ni ilikuya balikia kupata ile maopportunité ni periode Hippolyte Kanambe Kazemberere. Sasa bashanje kutucheza na kutudistraire wala bashidistraire gouvernement yetu juu ya kusema bale batu ba progresser juu mule mu régime ya Joseph njo mule mwenye ba président africain biko na piller Congo. Ni neno kwa tu moja ile nilipenda kugusia leo. Ukaiona ya maana mzee Rajabu, kutepeperusha bakongomani na bo baweke commentaire kama hivi nasema ni vibaya, na kama ni vya maana, kila mmoja na yeye ataongeza un piece muhimu. Nasema asante ndugu yangu, magharibi njema na Mungu akulinde kwa vita unayopigana ndugu yangu.
Jambo kaka Rajabu, habari ya kushinda tena.
Pole sana.
Nafikiri uko mzima na usalimike na familia yote, na tuko tunashukuru sana kwa kazi uko naendelea kufanya. Unajua katika mtu mwenyewe aelewe, anaweza fikiria kama kazi unafanya ile mko unafanya kazi ya kujitoa, tena kazi ya riski ya hasara sana kubwa, sababu wapasaji wa habari kama nyie sasa wa journaliste mnakuwaka menacés sana na mnakuwaka recherchés, sababu kupitia nyie habari za uongo na za kweli zinakuwaka zinajulikana. Njo vile Mungu awatie nguvu, Mungu akutie nguvu. Ni kutumikia taifa. Watu wanafikiri ya kwamba kutumikia taifa mpaka kukuwa président, na njo inaleta shida kukuwa ministre. Njo watu biko na ambition tu kabila yake njo ikuwe président, bandugu yake njo bakwe ba ministre. Haiko njo sababu. Hata Amerika sio watu wote njo wa president. Hata ukienda Urusi, ukienda Ufaransa, me watu wanatosheka tu na kusema nikuwe na mwananchi na kukua huru na kufanya mapachwa kama vile ya kijamii kama vile inastahili. Hatutachoka kujadiliana wala kuzungumuza kuhusu hao bandugu yetu ambao wameonekana kuwa ni chanjo kubwa ya matatizo mu Afrika mzima. Afrika ya Kati yote inazulumiwa ni kwa sababu ya hii ya watu wanajitaka Banyamulenge, kama banani, hii kabila tu nilotiki. Na kuna siku kuna hata baba moja alitafuta hata kunigusa kumwili, mimi nikamwambia, nilienda siku moja kusalo kwenda kutengeneza nyele, nikakutana niko naongea mbaya, nikamuonesha noir sur blanc. Sasa ni kusema ya kwamba kama vile nilisema jana, take mkongomani take bantu wowote hajaelewa kusema watu sio wa ndugu yetu, jo wao hata mufanye mazungumuzo wao, hata umupendeze muongee naye nini, hao watu ni wanafiki na ni watu ambao walilaaniwa na Mungu, na kitu kenye Mungu amelaani mwanadamu hawezi kibariki. Ha? Lengo lao ni ile ile, wao ndio waongozi Afrika mzima, wao ndio watawale wa bantu wote, na ndiyo maana hatutachoka kukazia. Na njia kubwa ambao wanatumikisha ni wanawake wa dada zao ndio wanatumikisha kwa kudhibiti nchi. Angalia nchi zote zimeshikiliwa, ni njia kubwa ambao wanatumikisha. Sasa nyie kama nyie ndio mmejaliwa neema kupata nafasi katika ikulu ya utangazaji wa habari kwa kusambaza na kupeperusha habari duniani. Sawa, watu wanakufata katika nchi zote, Baraka1 TV. Antuka mie sa mzaliwa wa Sud Kivu, mmoja wapo wa ya territoire ya Mwenga. Tuwe makini zaidi, sisi watoto wa Sud Kivu ndio tunalengwa sana, na kwetu ndio kunalengwa sana kule Minembwe, Mwenga, Uvira, Fizi, pale kote unakuya kutana njo fasi kwenye kuna lengo, sababu hapa mara kwa mara ninafataka speech hata za Azarias Ruberwa, utakutana na kwambia Mungu njo alibaambiaka biko na bafo profete banabia uongo wao wenye wanabatabiri yake ile habari.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Tukutane majira ya saa 12 asubuhi, saa 11 asubuhi kupitia kipindi cha Amka na Baraka1 TV kwenye habari zetu za moto. Bye bye.